A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuletea dua lishadaid wal mahbus, dua lilshadaid, dua lilshadaid wal mahbus, yani dua ya kuondosha matatizo, ya kuondosha shida, lakini pia dua ambayo inamfaa hata yule ambaye aliyefungwa jela na Mwenyezi Mungu amnusuru, amuokoe kutokana na janga la kukaa jela kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na dua hii nitakuletea kisa kimoja cha bwana mmoja anaitwa Nubatul Ambari. Mwanachuoni huyu, mwamba huyu ni kwamba alipatwa na matatizo kadha wa kadha katika maisha yake, kitendo ambacho kilichomfanya akae jela tokea ujana wake mpaka kufikia utu uzima, mtu huyu akiwa hajapata kutoka jela. Sasa hapa tutakuja kuona matukufu ya aya inayopatikana katika Suratul Mujadala ambayo inaitwa, inasema kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Aya hii ndiyo itakayoweza kutumika kuweza kumuondosha mtu katika matatizo ya namna hiyo. Sasa huyu bwana katika maisha yake alikaa kwa muda mrefu sana, maisha mengi sana ameyamalizia akiwa jela. Alipokuwepo jela huko katumia muda mwingi na hatimaye mpaka mvi ikaanza kuwa zinamtoka. Lakini hata hivyo hakuweza kumwacha Mola wake kipenzi, akaendelea kusali na kumwabudia Allah tabaraka wa taala akiwa katika gereza. Siku miongoni mwa masiku huyu bwana Nubat al-Ambari akaweza kujiwa na ndoto, yani akapata kuota. Akaota usingizini, kajiwa na bwana mmoja usingizini humo, kisha akamwambia kwamba bwana Nuba, asema qad tala, asema qad tala hasbuk, asema habasik, asema imechukua muda mrefu sasa jela yako, yani kifungo chako sasa kimekuwa ni kirefu mno, mpaka muda huu inafikia sasa mpaka mvi zinaanza kukutoka. Kisha yule bwana Nubatul Ambari yeye akasema ni kweli kabisa, yupo katika njozi yake hiyo. Kisha yule bwana akamwambia sema maneno haya, yani utakapokuwa ukisali sala ya faradhi na hata unapokuwa unasali sala ya haja, unapokuwa jela unaomba dua Mwenyezi Mungu akunusuru na kifungo ulichonacho, basi sala hiyo mwishoni usikose kusema maneno haya yafuatayo kwamba unasema as'alullaha al-afwa wal-afiya walmuafata fi dunya wal akhirah, kwamba hayo ndiyo maneno ambayo akaambiwa awe anayasema sema katika hali ya namna hiyo. Basi katika maelezo ni kwamba huyu bwana Nubatul Ambari akaanza kuwa akiyasema maneno hayo kila anaposali sala zake za faradhi, akimaliza na baada ile tasbihi yake, kisha analeta maneno haya, anasema as'alullaha al-afwa wal afiya walmuafatan fi dunya wal akhirah, as'alullaha al-afwa wal afiya walmuafatan fi dunya wal akhirah. Kwa maneno haya akawa anarejea rejea mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Na wanawazuoni ambao ni mujitahidina katika hali ya kutafuta huruma yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, asema mtu atakapokuwa akiarudia rudia haya maneno, wallahi ni moja ya dua kubwa sana ambayo yana nguvu mbele yake Allah Tabaraka wa Taala na kuweza kumuondoshea mtu matatizo na shida zozote na hata vifungo ambavyo kama amefungwa jela, basi yawezekana pia akapata hata ule msamaha wa kuweza kuondoshewa adhabu ya kifungo na hatimaye kutoka nje. Na hata hivyo kuja kukutana na faraja.
Sasa bwana huyu Nubatul Ambari anasema wakati alipoamka asubuhi akaweza kuyakumbuka yale maneno ambayo aliambiwa usiku. Aliambiwa asalullah alafwa wal afya wal muafata fi dunya wal akhirah. Kisha yule bwana akaweza kuwa ameandika pahala kwenye karatasi yake ili asiweze kuja kuyasahau, kwa sababu ndoto nazo bana, kama usipoifuatilia vyema unaweza kuja kusahau hata kile ulichokiota. Sasa katika sala zake alipokuwa akisali anasema nikawa nasali sala zangu, nachukua udhu wangu vizuri mashallah, kisha na sali sala yangu, na baada ya sala yangu naomba dua yangu ambayo namuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala mpaka inapofika subuhi. Yani bwana yule baada ya ile Aisha tu akimaliza sala ya Aisha anakaa anamsemea Mwenyezi Mungu maneno haya, anamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, lakini pia anasali na sala zile za kukidhi haja, za kuondosha mitihani, matatizo, kumwomba Mwenyezi Mungu apunguze adhabu ambayo uliopewa katika hali za namna hiyo. Sasa siku miongoni mwa masiku, yani si nyingi sana, baada ya kuwa ameanza utaratibu huyu, anasema akaja mlinzi wa gereza. Alipokuja mlinzi wa gereza, kisha akasema yuko wapi Nubatul Ambari? Akaingia kule kule selo kule, akasema Nubatul Ambari yuko wapi? Nubat yo. Sasa unajua katika wafungwa kuna mambo mengi sana. Akawa ameitwa. Kisha alipoitwa bwana Nubatul Ambari, anasema akachukuliwa moja kwa moja akiwa amefungwa minyororo, amefungwa pingu katika hali ya namna hiyo, na wakamuingiza katika chumba maalum.
Ambari. Kisha bwana huyu akabaki akitafakari katika hali ya namna hiyo. Ikabidi maneno haya amfundishi na mwenza wake ambaye alikuwa naye gerezani pia, akamwachia usia kwamba jitahidi kuwa katika hali ya namna hii na muda si mrefu utakuja kuachiwa. Basi akaweza kuendelea kuyasema maneno hayo, na yeye kumbe yule mwenzake pia, baada ya bwana Nubatul Ambari kuweza kuachiwa gerezani, na yule kijana mwingine naye akaweza kuachiwa gerezani vile vile kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo nini maana ya kuleta hili? Maana ya kuleta hili ni kitambua ya kwamba wapo ndugu zetu wapo magerezani kwa muda mrefu sana na bado hawajapata edha huruma ya kiongozi ambaye anaruhusu, ana uwezo wa kusema kwamba na kuacha huru, bado hajapata huruma hiyo. Lakini pia bado hajapata huruma ya kwamba atakuja kuachwa lini.
Kifungo aje akimalize. Sasa basi biidhnillahi tabaraka wa taala ni kumwambia Allah subhanahu wa taala, wallahi tallahi billahi, utaona namna gani Mwenyezi Mungu subhana atakavyoweza kufanya wepesi wa kuweza kuondosha uzito wa hicho kifungo na hatimaye kuja kuachwa huru. Sasa si tu kifungo cha gerezani, bali hata vifungo vingi ambavyo vinaweza kuwa vinakusumbua katika maisha yako. Kwa hivyo ni usia wangu leo nakufikishia, jitahidi kuwa unayasema maneno haya, iwe ni kwa dhiki ya maisha, iwe ni kwa dhiki ya mitihani, au na safari, au katika miji ya mbali huko mlikokwenda. Jitahidi kuwa unasema as'alullaha al-afwa wal afia wal muafata fi dunya wal akhirah. Asema kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Maneno haya yatakufaa sana na kukuondoshea shida kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah mimi niishie hapa kwa kuaga kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.